Mwili wa mwenda zake umeshafika. Nitaomba wahusika, wanakwaya tuzime kidogo. Mwili wa mwenda zake hatimaye umeshafika. Naomba gari ya kwanza iweze kupita iondoke. Gari ya mwili wa mwenda zake isimame sasa hapo. Niombe wazee wetu tukaribie, turuhusu wanafamilia waungane nasi, turuhusu Mheshimiwa Rais aungane nasi, alafu tutapata nafasi ya kuweza kutoa mwili kwenye gari. Wazee wetu wakaribie hapa, wale ambao wanahusika. Tafadhali wale ambao tumesimama mbele mbele karibu na shimo tuondoke tafadhali. Tunaombwa tafadhali tuondoke. Wale wamesimama kando ya shimo pale, tafadhali ondokeni tafadhali. Tunaomba tu kwa heshima. Mama tunaweza mwelekeza mahali pa kuketi pale kwa hema tafadhali. Mama wetu tunamuomba tafadhali apelekwe pale aweze kuketi. Hatimaye pia Mheshimiwa Rais ameungana nasi hapa nyumbani. Karibu sana. Karibu sana Your Excellency. Hapa ndiyo nyumbani kwa mwenda zake Mheshimiwa. Nitaomba tukiwa tumesimama hivyo nimkaribishe Mchungaji Peter Kareke aweze kutufungulia kwa maombi ili kuweza kuipa ruhusa familia kutoa mwili kwenye gari.
Naomba tuombe. Baba wetu, Mungu wetu, Mungu mtakatifu, Baba, tunakushukuru tena kwa wakati huu Mungu wetu, tunapopokea mwili wa ndugu wetu Baba Johana Ng'eno. Bwana, naomba kwa jina la Yesu Kristo uwe pamoja na sisi katika nafasi hii nyingine ya kurudisha mwili wake Baba katika mafumbini. Mungu wetu uwe pamoja na kila mmoja wetu. Ni asanti, naomba utubariki pamoja katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen.
Asante sana mchungaji wetu kwa sababu ya maombi. Nitaomba sasa wahusika wanaotoa mwili kwenye gari, tafadhali tuelekee kwenye gari haraka ili tukaweza kutoa mwili kwa utaratibu. Wakati huo nitaomba kwaya yetu, tutaendelea kuimba. Wanakwaya.
Asante sana kwaya. Naomba sasa nimkaribishe Askofu Bernard Obuya aweze kuendelea na ibada.
Asante. Tutachukua muda mfupi ambayo inawezekana. Naamini ya kwamba wazee wameshajua kichwa inaenda wapi. Ja, sisi wa kanisa jui kichwa inaenda wapi. Sasa wazee wameamua, na vile wameamua ndio vile tutapata kufuata. Naamini pia nimeelezwa ya kwamba watu wachache watapata nafasi wakati ambao tutakuwa naweka udongo kidogo, alafu tutakuwa tunamaliza, alafu baadaye tuta hand over. Lakini kabla hiyo, wache na tuombe pamoja. Baba wetu na tena Mungu wetu, tumesimama mbele zako wakati kama huu. Kwanza tunakushukuru kwa sababu ya maisha ya ndugu wetu Honorable John Ng'eno. Wewe ndio ulimuumba na wewe ndio ulitupatia yeye kwa muda ambao tumekuwa pamoja naye. Wakati ambao Bwana tunataka kurudisha udongo kwa udongo ni wakati mgumu. Tunaomba ya kwamba Babu katutie nguvu, katie familia nguvu, katie marafiki zake wote ambao walifanya naye kazi pamoja wapate nguvu pia. Kila jambo ambalo tutafanya hapa Bwana, wacha jina lako likapate utukufu. Tunatakasa hata kaburi hii ya kwamba Mungu, hapa ndio mahali ambao mtumishi wako na kijana yako na mtoto wako hatakaa kingoja wakati wa tarumbeta ikilia. Bwana, tunakataa mambo yoyote ambayo ni ya shirikina ama mambo yote mabaya ambayo Bwana inaweza kuja kwa sababu ya kaburi hii, tunayafunga nje katika jina la Yesu. Lakini tunaomba Bwana ukatamalaki, kwa sababu huyo ndugu alikujua, alikutambua, anakupenda. Kwa hivyo Mungu, acha malaika yako ikalinde kaburi hii kwa jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na hata na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niseme ya kwamba we are in the last moment, and before then nataka nisome kifungo fupi, baadaye tutapata kuweka mwili hapa juu, alafu baadaye we'll be able to lower the body. The book of 1 Thessalonians chapter number 4 verse number 14 to 17. Kwa sababu ndugu alikuwa Mkristo, tunaamini ya kwamba siku ya ufufuo ikifika tutafurahi pamoja naye. The word of God say, for if you believe that Jesus died and rose again, even so God will bring with him those who have fallen asleep in Jesus. For this we say to you by the word of the Lord, that we who are alive and remain until the coming of the Lord will by no means precede those who are asleep. For the Lord himself will descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and with the trumpet of God, and the dead in Christ will rise first. Then we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet in the air, and thus we shall be with the Lord. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba kama tunaamini ya kwamba Mungu mwenyewe Kristo alifufuka, basi tunajua ya kwamba sisi ambao bado tuko hai, kama Kristo atarudi tukiwa hai, lazima tutabadilishwa, lakini hatutakuwa wa kwanza, bali wale ambao wamekufa watafufuliwa kwanza, tupate kuungana pamoja nao. Naomba wanakwaya wakiendelea kuimba, tuweke mwili hapa juu ili tuanze kuiteremsha tukiimba hiyo wimbo, alafu tupate kuendelea. Wale ambao wanabeba sanduku tuweke juu, alafu tuteremshe. Waimbaji.
Unichukue mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, na wewe, pamoja na wewe, yangu tatembea na wewe. Sehemu yangu yangu wewe, ka safari yangu tatembea na wewe, na wewe, pamoja na wewe, ka safari yangu tatembea na wewe. Asante sana kwa sababu ya muda. Nataka niseme ya kwamba some of us have shared through these passing years a wonderful companionship and fellowship with our faithful brother. We cherish the many blessed and allowed memories that come to us in such a moment. His faithfulness, friendship, concreted life will continue their radiance and testimony in our lives. In the name of Jesus Christ, whom he loved and served, we are going to commit his body to rest, knowing that his spirit is with the Lord in his heavenly house. In so doing, we rest our hearts in fresh confidence upon this, the sure and certain hope of the resurrection of life through Jesus Christ, who will transform our lowly body that it may be conformed to his glorious body, according to the working by which he is able even to subdue all things to himself. Shall we pray? Mighty and everlasting Father, again, we are humble before you again. We thank you, my Lord, for our brother, that Lord, my Redeemer, we shared a lot of moments together with him. The family is here, the friends are here, the colleagues are here, the relatives are here. And Lord, my Father, my God, as your word is say, that from the soil we came and the soil will go back. Lord, my Father, commit his body today. How we pray that the memories that we shared in the past will always remain like a radiance even to our lives. We thank you for the mother. We thank you for the wife. We thank you for the family. We thank you for the colleagues. Lord, as we get to the time of committal, how we pray, Jehovah Shaddai, that this words, Redeemer, will remind us of the wonderful time that your son Ng'eno had together with us. His passion, his love, and Lord, my Father, the work that he did. And so I say that the work that we do will follow us. May his work follow him in the name of the Father, the Son, and that of the Holy Spirit. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni wakati mzuri ambao tutapenda watumishi wapewe mchanga pamoja na familia. Tutaweka pamoja baada ya mimi kuomba. So familia, the colleagues pia ambao walikuwa nao kwa parliament, because this is the last kwaheri ambao tunapeana leo kwa ndugu wetu. Kwa hivyo you can take the soil, unaweza chukua mchanga ili ya kwamba wakati ambao baada ya kuomba tutapata kurusha pamoja, alafu tutaomba tumalize, tuachie hawa wafanyikazi waendelee kufanya kazi. Waimbaji, tuendelee. Whoever is willing to take the soil, it's your time. Whether you are a colleague, whether you are a friend, whether you are a... give you the instruction. So, saidia hao Wapate, wapate. You have not given the president? You have not given the president? Yeah. Yeah. Sawa, sawa. Asante sana, asante. Asante waimbaji, thank you very much. Let us pray. Mighty and everlasting Father, we thank you for this solemn moment. Today, Lord, my Father, the word as according to Genesis chapter 3, after man had fallen away, you say that from soil we came, and from soil we shall go. And Lord, today, my Father, as we commit our brother, and Lord, my Father, we commit the soil, how we pray, Jehovah God, that Redeemer, it will be a way of releasing him to come to you peacefully. The family are releasing him, the clergy are releasing him, the companion and friends are releasing him. And that is why, Lord, we thank you as you take over in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Now let's commit our soil in the name of the Father, the Son, and that of the Holy Spirit. Amen. Okay. Thank you, thank you. Wacha nichukue nafasi hii kabla tujaomba kupatia rais wetu Mheshimiwa Daktari Ruto ili apate kuweka mchanga yake kwa sababu ya ndugu ama mfanyikazi ambaye alimpenda sana. Asante, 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 asante. Tupatiane makofi kwa sababu ya viongozi wetu ambao walifanya pamoja na ndugu wetu. Asanteni sana, asanteni sana. Asanteni sana, asanteni sana. Mungu awabariki. Asanteni kwa upendo. Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana, asante. Na okay, bado naona wengine wanakuja. You still have time. Waimbaji kidogo. Asante Bwana Mandago. Kwa kitusukuma tutaingia ndani. Asante, asante. Asante, asante, asante. Wale walete, walete. Aha. Asanteni sana waziri. Nafikiria sasa karibu tunafunga hiyo chapter. Tunafunga hiyo chapter sasa. Tunafunga hiyo chapter. Mchunge, mchunge hii mbao. Mchunge sana, mchunge sana. Asanteni sana. Mwenye mchanga sasa rudi. Mwenye mchanga rudi, rudi, rudi kando sasa. Imepita, wakati imepita sasa. Asanteni, tunashukuru. Wacha na tuamini waimbaji. Tuamini na tuombe maombi ya mwisho kwa ajili ya familia na kwa ajili sisi wote. Baba wetu na tena Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ya nafasi ya kipekee ambao leo tumeweka mtoto wako ambao ulimuumba ukimpenda katika mahali ambaye atapumzika milele. Baba, tunafunika kaburi na damu yako na malaika zako, na sisi wote ambao tunahusika Baba, tunaomba Baba baraka Bwana yake ipate kutufunika. Jamii tunawafunika na damu ya Yesu. Tunaomba Mungu kawasaidie, unaomba Mungu kawalinde, kawa baba yao. Wale ambao wamebaki na majina mayatima, utakuwa baba yao, mjane utakuwa bwana yake Bwana, na hata wale ambao walifanya kazi pamoja nao, Mungu utapata kuwabariki. Na watu wote wakiondoka, wakitoka hapa, ukawapatie safari njema. Kwa jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Let me hand over now to the MC. May the Lord bless you. Thank you very much on behalf of the church. God bless you.
Asante sana Askofu. Naomba ruhusa Mheshimiwa Rais tuweze kuingia kwa sehemu ya kuwekelea maua Niombe tafadhali, ua la kwanza ni ua la kanisa, tuweze kuwakabidhi wachungaji. Ua la msalaba tafadhali, wachungaji wako tayari kabisa, tuweze kuliekelea ua pale. Baada ya wachungaji tafadhali, baada ya wachungaji nitamwalika mke wa mwenda zake pamoja na watoto wakaribie. Tuwekelee pale katikati tafadhali, tuwekelee hapo katikati, karibu na askofu pia akaribie hapo. Haya, tuwekelee ishara tosha kwamba mwenda zake sasa asharejea kwa Mungu muumba wake. Niombe mke wa mwenda zake pamoja na watoto tafadhali wapatiwe ua la upendo, ishara tosha kwamba wanasema kwa heri mpendwa wangu. The spouse and the children, Mungu akupe faraja. May the grace of God be sufficient. Atakayefuata ni mama wa mwenda zake, mama wa mwenda zake Gogo, apatiwe ua, na kisha nitaomba ndugu na dada wa mwenda zake wakuwe tayari tafadhali. Mama wa mwenda zake mheshimiwa wetu, alafu kisha the brothers and sisters kindly tuwe tayari. Analiwekelea ua mama mzazi, tukisema tu neema ya Mungu iendelee kuwa nawe. Nitaomba sasa ndugu na dada wa mwenda zake wakaribie, na kisha baada ya ndugu na dada wa mwenda zake nitaomba kwa heshima na taadhima Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya. Brothers and sisters to the late, may the grace of God be sufficient unto you. Next, Your Excellency, we request you with all due humility ukaweza pia kuliwekelea ua, na pia baada ya Mheshimiwa Rais nitaomba gavana wa jimbo hili naye pia awe tayari. Thank you, Your Excellency. Heshima za mwisho. Niombe gavana wa jimbo hili Mheshimiwa Patrick Ole Ntutu pia naye aweke ua. Niombe magavana pia wote walio hapa tafadhali, magavana wengine na pia mawaziri. Governors kwanza, then mawaziri. Mawaziri wameshakamilisha, sasa niombe governors, PSS walio karibu tafadhali. PSS. Nitaomba Senator Meli kwa niaba ya committee tafadhali. Mheshimiwa Meli tafadhali kwa niaba ya kamati nitaomba aliwekelee ua. Nitaomba pia Housing, Urban Planning and Public Works tafadhali. Committee ya Housing wale walioko hapa. Alafu kisha nitaomba Liaison Committee itafuata, alafu kisha wabunge wote. Liaison Committee, Liaison. Nitaomba sasa wabunge wote, alafu pia senators wote. Wabunge wote waliofika na senators wote. Pamoja tu wabunge na senators. Ni sawa, wabunge peke yao pia waseneta peke yao ni sawa. Nitaomba ad hoc committee ya planning committee kama tuko area tafadhali, wawakilishi wa ad hoc committee.
Tutakamilishia hapo kwa sasa. Niombe sasa kurejesha kwa mchungaji kwa maombi ya mwisho, alafu kisha tutamruhusu Mheshimiwa Rais aweze kuondoka. Askofu, tafadhali.
Asanteni sana, naomba tupate kuamini na tupate kuomba pamoja. Baba wetu tena Mungu wetu, pokea shukrani mingi kwa sababu ya jinsi umekuwa mwaminifu kwetu. Asubuhi ambapo tulianza programu hii, tuliacha kila kitu mikononi mwako, na kuomba leo tunasema wewe ni Ebeneza. Ukapate sifa, ukapate utukufu. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya wote ambao walihusika katika jambo hili kwa njia moja ama nyingine. Tunaomba Mungu ukapata kuwabariki na kuwashika mikono. Tunakushukuru Bwana pia kwa sababu ya jamii ambao watabaki mahali hapa, tunawaweka mikononi mwako. We Mungu ambaye unajibu maswali, we Mungu ambaye unajibu kwa siri, we Mungu ambaye we ndiye unabaki milele, upate kuwa Mungu wao na baba yao. Tunasema ni asante Bwana kwa sababu ya viongozi ambao walifika pamoja kwa sababu ya kusindikiza mwenzao. Tunakushukuru Bwana ya kwamba pia upate kuwabariki. Tunakushukuru kwa sababu ya rais wetu mpendwa ambaye Bwana amevumilia, amekuwa pamoja nasi. Tunaomba Bwana ukampatia safari njema. Na sisi wote pia Bwana, wakati ambao tunarudi majumbani kwetu, katupatie safari njema. Tunafunika boma ya mtumishi wako na damu ya Yesu Kristo, upate kuitawala. Hata watoto wakiendelea kukua, Mungu kawashike mkono kwe pamoja nao. Tunakushukuru pia katika sababu ya nchi yetu ya Kenya, tubariki pamoja kwa sababu ni Baba. Sasa pokea sifa kwa sababu yale tumeomba tunaamini umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo tuwaomba na tuamini. Amen.
Thank you so much, Your Excellency. With now your permission, we are now free to leave so that we may allow the rest of the works to continue. Thank you, Your Excellency. Your Excellency, with now your permission, we are now free to leave so that we may allow the rest of the works to continue. Thank you, Your Excellency. Wanakwaya, tutaendelea na nyimbo tunapomruhusu Mheshimiwa Rais aweze kuondoka.